Niambia nisimamie kilimo, nipunguze gharama ya mbegu na mbolea. Si mulisema tuunganishe stima, tujenge hizi mabarabara? Si mutaniuliza maswali 2027? Si nitajibu maswali? Nikipita mtihani, si mimi naendelea? Nikianguka mtihani, si mimi naenda kulima? Iko shida yeyote?
President William Ruto has announced his readiness to concede defeat if he loses the 2027 general election. Speaking during a tour in Othaya, Nyeri County, Ruto told the residents that he would return home and focus on farming should he fail to meet their expectation. The president was inspecting several government projects in Mount Kenya region, including affordable housing. He expressed confidence in his leadership and ability to win re-election, but emphasized that Kenyans would ultimately have the final say based on his performance. Ruto urged political opponents and critics to allow him space to deliver on his promise he made during the 2022 general election, warning against early politicking. He stressed that the appropriate time for campaign would come closer to the election, and now, for now, let the country focus on the development in the remaining time. While addressing development project, Ruto outlined several initiatives in his administration that was being rolled out in Nyeri County. These include the construction of markets, improvement of road infrastructure, and expansion of electricity connectivity to boost local economies. Ruto's remarks come amid growing criticism from the opposition, particularly from the former Deputy President Rigathi Gachagua, who was impeached by senators in October 2024, has become a fiery critic of the head of state. He recently accused Ruto of decepting and making false promises, claiming that he had been misled into supporting the current administration. Gachagua has fought to rally Kenyans to reject Ruto in 2027, alleging widespread dissatisfaction within the government's handling of economic and social issues. He also expressed regret for previously endorsing Ruto and accusing him of betraying the trust of the people, particularly the Mount Kenya region.
Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Githunguri, si mulitupatia kazi sisi wote? Si MCA ako na kazi? Si mjumbe ako na kazi yake? Si gavana ako na kazi yake? Si mimi niko na kazi yangu? Si kila mtu afanye kazi jameni? Ama namna gani? Si ndio? Si mtihani mtatufanyisha 2027? Si ndio? Mtu akipita mtihani si anaendelea? Mtu akianguka mtihani si anaenda kulima nyumbani? Iko shida? Iko haja ya kupiganisha watu? Iko haja ya kuleta fujo? Iko haja ya fitina? Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani yetu? Ni nyinyi ama si nyinyi bwana? Si ndio? Si muliniambia nisomeshe watoto wetu? Si nimeajiri walimu 76,000? Si muliniambia nisimamie kilimo, nipunguze gharama ya mbegu na mbolea? Si mulisema tuunganishe stima, tujenge hizi mabarabara? Si mutaniuliza maswali 2027? Si nitajibu maswali? Nikipita mtihani, si mimi naendelea? Nikianguka mtihani, si mimi naenda kulima? Iko shida yeyote? Hiyo kazi tunataka ikamilike ndani ya mwaka moja, tuwe tumejenga barabara ya Ikinu. Tumekubaliana jameni? Hiyo barabara lazima tujenge. Tumekubaliana? Tujenge hiyo barabara. Nasema tujenge hiyo barabara. Wale wanasema tujenge barabara, nione kwa mkono. Sawa sawa. Jambo la tatu, mimi nimefika hapa leo kwa sababu mimi tulifanya, iko hospitali yenu hapa ya Githunguri, na watu wangu wa jeshi walikuwa wanajenga hiyo hospitali. Niko hapa na PS wangu Bwana Mariro, ameniambia ya kwamba hiyo hospitali watakamilisha ndani ya mwezi moja, na tutaweka equipment ili tuweze kuhand over kwa county government waweze kuendesha hiyo hospitali, wasonge nayo mbele, watu wapate matibabu, tusonge mbele kama watu wa Githunguri. Neguo, Munasema tumalizie nyinyi hiyo hospitali? Munasema tuweke equipment ndani yake, alafu tu hand over kwa county government waweke madaktari ndani, muendelee na mambo yenu. Basi hiyo kazi tumepanga tayari, na mimi nitarudi hapa kuja kufanya handover mwenyewe maalum. Neguo, tumekubaliana. Pia watu wa Githunguri mliniambia ya kwamba tupange mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ni wakulima wa maziwa, nyinyi ni wakulima wa kahawa, nyinyi ni wakulima wa chai. Ni kweli? Na mimi niliwaambia mambo ya kilimo, tutawafukuza mabrokers na wakora na matapeli, hata wale walikuwa wamekita mizizi huko kwa kilimo ya kahawa, wale mabroka wote tumewafukuza. Ndio mumeona bei ya kahawa tu imepanda kutoka shilingi 70, sasa imefika 110, 120, 130 mpaka 140. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu mimi mwenyewe nilisema coffee reforms haiwezi kufanyika kwa wizara, nikasema coffee reforms ikuje kwa ofisi yangu, kwa sababu wale watu wa kuteka nyara mambo ya coffee ni watu wenye uwezo mkubwa. Nikasema wakuje wapambane na mimi, na ndio sababu tumerekebisha leseni zote. Imagine ati mtu mmoja alikuwa na leseni nne, ati yeye ni mkulima, ako na leseni ya milling, ako na leseni ya broker na ako na leseni ya kununua kahawa. Ndio wamegandamiza watu na wakulima wa kahawa miaka hii yote. Lakini mimi nataka niwahakikishie, tumekubaliana na Waziri Mutahi Kagwe ya kwamba mabroka na makatel ya mambo ya kilimo watoke Kenya, ama tuwafunge jela, ama waende safari hiyo ingine, nyinyi mnajua. Githunguri hoye! Githunguri hoye! Munasema tuendelee na kazi? Ndio mimi nataka niwaulize jameni, ndugu zangu watu wa Kiambu na Githunguri, sawa sawa, hasa viongozi wa hapa, mimi nataka niwaulize kwa heshima, tuache mambo ya kupigana, tuache kupiganisha wananchi, tuache kushindana. Hawa wananchi si wajinga, wanajua nani anafanya kazi, nani hafanyi kazi. Ni kweli ama si kweli? What is the problem? Hakuna shida. Ama namna gani, my friend? Tuko pamoja? Gavana hivyo hivyo, mjumbe hivyo hivyo, MCA hivyo hivyo. Hakuna haja ya kupiganisha wananchi. Ama namna gani jameni? Iko haja ya kupiganisha watu? Unaenda kwa mikutano, watu wanapigana, wanaumizana, nini? Why? Sababu gani? Iko haja kweli? There is no need. Wacha sisi tufanye kazi, kila mtu afanye kazi yake amepatiwa.